Bwana, mtu amepigwa kombe la dunia goli 10. Sawa, Simba ameshinda goli 5 la vilabu.
Kombe la dunia la vilabu.
Ina maana mtu akipata nafasi, Jean Charles au anapata nafasi, akikosa ni ewa, kwa sababu tu timu ina magoli ya kutosha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Jume.
Niambie.
Makocha wanapofundisha wachezaji kwenda kwenye mechi, hakuna kocha ambaye anafundisha watu kwamba tu tukafunge goli 20 au anapanga tukafunge goli 10.
Okay.
Kufunga magoli mengi inatokana na makosa ambayo mpinzani wako anafanya na umekuwa vipi katili kwenye kutumia hizo chances ambazo zinapatikana, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Unanielewa? Kwa hiyo halafu pili, hakuna mchezaji ambaye hapendi kufunga. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wewe Juma umecheza mpira. Kuna scenario watu wanakaa nje wanaona kwamba ile nafasi pengine ungeweza kufunga, lakini ukiwa pale wewe ulikuwa unatamani kufanya kitu bora zaidi kuliko kile ambacho watu wamekuja kukiona. Unanielewa?
Ndio.
Mchezaji ambaye pengine kwenye issue ya kesi ya Jean Charles AHOUA, mchezaji ambaye amefunga goli 16 anapenda kufunga, lakini ukiona sehemu hajafunga, jua alichokuwa anakiamini yeye kufanya hapo hakikuwa vile ambavyo yeye alikuwa anafanyaje, anatamani kitokee. Kwa hiyo na kuelewa wametengeneza nafasi nyingi ambazo pengine tulitamani kuona ikiwa magoli, si ndio? Lakini katika hizo nafasi nyingi ambazo wamezitumia, 5 ndo zimefanikiwa kutumika. Ni ngumu kutumia kila nafasi ambayo inapatikana. Unanielewa Juma?
Yeah.
Yaani kama penalty tu unakosa, vipi ukiwa kwenye move? Kwa hiyo hakuna timu yoyote duniani ambayo inatumia nafasi ambayo kila inapatikana kwenye mchezo. Ulikuwa unazungumzia issue ya Bayern kumfunga mtu goli 10. Ukienda kuangalia ile mechi, unaona wangeweza kufunga hata zaidi ya hizo goli 10 kwa nafasi ambazo zilitengenezwa, lakini zilipatikana goli ngapi? Goli 10. Unanielewa? Kwa hiyo jibu lake ni kwamba hatuwezi kutumia kila nafasi ambayo inapatikana. Ingawa ukikaa nje huku wewe au kama kocha pia unaona kwamba ile nafasi pengine ilitakiwa kuwa goli, lakini katika hizo nafasi ambazo zilitengeneza 5 zimekuwa faida ya magoli. Kwa hiyo nawaelewa watu ambao wanasema kwamba Simba wana ufinyu wa kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Ni kweli wanatakiwa kuongeza makali washambuliaji wao ambao wanapata hizo nafasi, lakini pia wakati mwingine tunatakiwa kuelewa kwamba huwezi kutumia kila chance ambayo unaitengeneza.
Okay, kamanda.
Na ndo maana mfano, sorry, kwa hii kitu anachokisema Ashraf, ukiangalia Mo Salah kwenye Premier League ana big chances created 27, lakini assist anazo 18.
Sawa kamanda.
Ungetegemea kwamba big chances created 27 angalau wenzio wafunge 25, lakini kuna tofauti ya karibu 11 au 9 kati ya big chances created na assist ambazo amezitoa.
Jean Charles au ana nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora kwa jinsi ya anavyokwenda, kwa sababu jana Mzize alishindwa kuongeza bao kule EVANCE. Lakini ni kama ni kweli anaongoza, lakini anakosa pia mabao mengi. Mwendo wake tuseme akifanikiwa kuwa mfungaji bora kwa msimu huu atakuwa amefanya vizuri zaidi, ama tuseme hata washambuliaji wengine ambao wako kwenye timu zingine, hata timu yake ndio watakuwa hawajafikia kile ambacho kilitarajiwa kutoka kwao.
Naamini kwa wafungaji itakuwa ni watu hawajatarajia vitu vikubwa kutoka kwao. Kwa John Jozawa kuwa mfungaji bora, mimi kwangu atakuwa amefanya vizuri kwa level yake, kwa sababu kuwa top scorer wa ligi sio jambo rahisi, kwa sababu ukiwaza kuna timu ngapi kwenye ligi, kuna wafungaji wangapi wako humo, ila wewe ndo unakuwa top scorer, haliwezi kuwa jambo rahisi, na bado sio mshambuliaji halisi, ila anaweza kuwa top scorer, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwake ni faida, na ikitokea anakosa kiatu cha ufungaji bora itabidi ajilaumu yeye mwenyewe kwa sababu ya nafasi ambazo amekuwa anazipoteza kwenye baadhi ya michezo, na ni nafasi ambazo hazihitaji uwe na vitu vingi, ni wewe kuchagua mahali pa kupasia na shughuli kumalizika. Ila ukiangalia kwenye mechi ya jana goals ambazo amekosa, ukiangalia kwenye mechi zilizopita za ligi goals ambazo amekosa, naamini yeye mwenyewe tu akikaa ataona nilikosa kiatu kwa sababu mimi kuna baadhi ya vitu sikuweza kuvifanikisha, ila akipata kiatu bado atajipongeza, na naamini kuna idadi ya goals alitakiwa kuwa nazo mpaka sasa hivi kama angekuwa na matumizi mazuri ya nafasi, sio hizo goli 16 alizokuwa nazo sasa. Naamini tungekuwa tunazungumza 20 plus mpaka sasa hivi, kwa sababu amepata nafasi nyingi mno na ameshindwa kuziconvert. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wake akiwa top scorer ni kitu kizuri,
Kamanda, subiri kidogo.
akikikosa pia kiatu atajilaumu yeye binafsi kwa nafasi alizopoteza.
Hivi Magunga, yule ni mfungaji anajua kufunga.
Yeah.
Anajua kufunga, sio?
Kabisa.
Aongeze nini sasa?
Kama anajua kufunga na anaonekana hajafunga magoli mengi.
Yeah, nafikiri ni kwangu mimi Jean Charles huwa ni mchezaji mzuri sana sana. Na mpaka tunalalamika anashindwa kutumia nafasi, maanake kwenye maandalizi ya kujikuta katika hayo maeneo ambayo anatakiwa kutumia nafasi anafanya kila kitu sahihi. Hapa tunazungumzia nafasi yake kiwanjani, movement anazifanya, muunganiko baina yake na wenzie, ana uelewa mzuri wa game anaicheza, anajua niwe wapi katika wakati gani na kwa nini. Lakini ambacho anakikosa yeye ni kitu kidogo sana, utulivu. Ukikosa utulivu hata katika kufanya maamuzi itakupa tabu. Na hata ukiangalia mchezo tu wa jana, nafasi ambazo tunazungumzia si nafasi ambazo alihitaji kuwapunguza walinzi, kufanya sio shughuli gani. Kuna nafasi alikuwa one on one na golikipa. Unatakiwa kuwa na mchezaji ambaye ana utulivu, anajua kwenye lile eneo anahitaji kufanya nini zaidi. Na hivi vitu vidogo vidogo, Juma, ndio vinatengenezaga taswira ya timu ama taswira ya mchezaji, vitu ambavyo huwa vinajirudia mara kwa mara. Na ndio maana kuna baadhi ya michezo muhimu msimu huu, Jean Charles Ahoua kuna baadhi ya nafasi alishindwa kutumia. Of course anafunga, nampa credit, lakini bado mimi narudi hapa, naweza nikakupa mfano. Kuna mchezaji amecheza mechi 10, sawa, ana goli 9, na kuna mchezaji ana mechi 15 ana goli 9. Unafikiri nani ni mchezaji hatari hapo kati ya wawili aliyecheza mechi 10?
Aliyecheza mechi 10.
Ndio.
Hapo anazungumzia
Yani hebu sorry, rudia mfano wako.
mchezaji ana mechi 10 amefunga goli 9, na kuna mchezaji ana mechi 15 na goli 9.
Au wachezaji nafasi zao ni zipi kwanza kabla, ama ni mfano generic?
Same position.
Wafungaji.
Same position, wote wafungaji.
Mmoja ana magoli 9, mwingine ana 15.
Kwa sababu yeah, mechi ni 10 kwa 15, magoli ni 9 wote kwa pamoja.
Magoli ni 9. Kwa mwenye magoli aliyecheza mechi 10 ndio yuko vizuri.
Nachotaka kukimaanisha hapa ni kwamba issue sio tu kufunga, issue ni uwezo wako mkubwa wa kubadili nafasi kuwa magoli. Hicho ndo kitu muhimu zaidi. Unanielewa? Hapa tunasema kwamba of course bwana mdogo anafunga, na hata huko alikotoka Juma alikuwa na goli 12 na assist 9. Unanielewa? Kwa hiyo amekuja Tanzania ka improve kwenye game yake kufikisha mpaka goli 16. Lakini kama angekuwa na uwezo wa kubadili hizo nafasi kwa magoli kama EVANCE alivyosema, of course alikuwa na nafasi ya kusogea zaidi.
Hilo ni swala binafsi sasa.
Ni swala binafsi na sisemi kwa sababu na demand afunge goli 30 au goli ngapi. Ukishatengeneza mazoea ya kuwa na utulivu na kufunga magoli mengi kadri ya nafasi zinazopatikana, hata kama huwezi kutumia nafasi zote, itakujengea tu muendelezo kwenye akili yako. Yaani kwamba katika kila opportunity tunaipata, hata kama nitakosa, lakini demand yangu mimi ni kujaribu kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi.
Mimi bado nadhani we are being a bit too harsh kwake. Kwa sababu cha kwanza, huyu ni mchezaji ambaye katika msimu wake wa kwanza sio out and out striker. Na hata kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kuhusu Aziz Ki na tukatolea mfano kwa nani, kwa Faisal, kuwa wanachezwa effectively kama washambuliaji kwa zile positions wanazoingia, we can say the same kwa nani, kwa Ahoua, kwa sababu lazima tukumbuke pia kwamba kwenye ligi hii kuna teammates wake ambao mmoja ana magoli 12 na mwingine ana magoli 14. Ateba ana magoli 14 na Mukwala ana magoli 12. Hawa ndio wachezaji ambao wana occupy zile goal scoring positions kwa maana ya uwepo uwanjani. Yani mara nyingi wanaingia kwenye box, mara nyingi Ahoua atakuwa nyuma yao, na hata akiingia kwenye box ataingia kwenye box kwa kufanya zile late runs, mikimbio ya kuchelewa, huku wenzie wakiwa wamekaba, kwa sababu yeye anaanzia mechi yake akiwa nje ya eneo la hatari. Ukiangalia ana magoli 16 kwenye ligi na ana magoli 3 kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye ligi na michuano ya kimataifa amecheza jumla mechi 40 na ana magoli 19 ya kufunga. Kwenye ligi ana assist ngapi?
Ngoja niangalie.
Nadhani yeye yuko kwenye top 3 ya assists kwenye ligi pia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kama tunazungumza in isolation kuhusu issue ya goal scoring, na huyu ni mchezaji ambaye sio mshambuliaji wakati ana assist 9 kwenye michuano ya kimataifa, ana assist 2.
Ana assist 9, yuko nafasi ya pili.
Kwa hiyo overall amehusika na jumla ya magoli 30 kwenye michuano ya kimataifa na kwenye ligi. Kuhusika na magoli 30 katika mechi 40 yani huyu ni mtu ambaye amekuwa na fantastic season kabla ya kuanza kuzungumza kwamba Angeweza kufunga magoli 20, angeweza kufunga mangapi? Kwa sababu haya magoli 20 kwenye ligi kwa idadi ya mechi zilizobaki, suppose anafunga magoli mawili kwenye mechi inayofuata, kwa sababu Simba si ana mechi mbili kabakiza, na kwenye mechi ya dabi labda anafunga magoli mawili, that's 20 goals a season. Kufunga magoli 20 katika mechi 30 za ligi na una assist 9, sidhani kama mjadala wa kwanza wa kumjadili huyu mchezaji should be kwamba anaweza kufunga zaidi, hasa tukizingatia kwamba katika timu yake no.
Na kwa hiyo hana room ya kuimprove maana.
Hayo maneno sijayatamka.
Kwa sababu unavyozungumzia ni kama like
Anaweza kama anaweza kufunga, kama ameweza kufunga kufunga magoli 20, the improvement would be kwamba afunge 25 na 30, na he's only in his first season. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo bado linawezekana, lakini kwangu mimi assessment yangu kwake, hata msimu wake ukiishia hapa kwamba ana goli 16 kwenye ligi peke yake, ana assist 9 kwenye ligi, kwenye michuano ya kimataifa ana magoli 3, ana assist 2, that's a fantastic
Atakuwa amefanikiwa.
yani
season ambayo wachezaji wengi walioko kwenye position yake, kwamba huu ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza katoka nchini kwake anakwenda kucheza professional na anakuwa na msimu huo, wonderful season.
yeah. Mimi binafsi kamanda, yani kama tuna of course ana msimu bora, mimi sijakataa. Lakini mimi najaribu kuanalyze sehemu ambazo anatakiwa kuboresha zaidi, ama kama angekuwa makini, unanielewa?
Hiki unachokisema, kwa mfano kama Simba wangekuwa hawana scenario ya washambuliaji wawili ambao wanawafanyia rotation na ambao wana scoring averages nzuri, by default hilo unalolisema lingekuwepo, kwa sababu yeye ndio angekuwa anajua kabisa kwamba bwana, mimi jukumu langu kubwa kwa hii timu ni kuhakikisha kwamba naongoza ufungaji na kila nafasi ambayo naitumia, kila nafasi ambayo inakuja lazima niitumie. Lakini this is a person ambaye priority yake ya kwanza uwanjani ni kutengeneza ili wenzio wafunge, na ndio maana ana assist 11 kwenye michuano
Asante Kamanda Jeff.
Lakini unaona
hiyo.
Asante, asante George.
anatumika hivyo.
Asante George.
Kwa kweli asante, na tuendelee kujadili mchezo, tuachane na huu mjadala kidogo, lakini kwa kumalizia tu ni kwamba sisi kama wazazi, hata tukiwa na watoto wetu, mtoto amekuwa wa pili wa tatu darasani, unafurahi, unampongeza, lakini unamwambia unaweza kufanya zaidi.
Kabisa. Ndio. Ndio. Yeah.
Ndio hiki ambacho kinaendelea hapa. Jean Charles AHOUA anafanya vizuri, lakini ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Zaidi. Kabisa.
Naweza nikamaliza kwa kusema hivyo, lakini tukirudi sasa pia kwenye mchezo wenyewe, jana tumeona mambo yaliyotokea. Ken Gold kuvalia kwenye basi, kwenye gari, nguo, jezi na kuingia uwanjani, no warm up, no nini, wamechelewa.
Lakini kipa ni kipa yule.
Kipa yule ni wa under 20, yani ni sio kipa ambaye anadaka siku zote, hayupo yule anayedaka siku zote.
Okay.
Lakini pia tumeona Bernard Morrison amecheza na muda wa sabu akasema yeye hatoki, na baada ya mchezo kumalizika alipohojiwa akasema hata angekuwa na mguu mmoja asingetoka, kwa sababu yeye anaamini ndio mchezaji ambaye alicheza vizuri kuliko wachezaji wote waliokuwa uwanjani. Inakuwaje mwalimu anataka kumtoa?
Mwalimu anataka kumtoa.
Hiyo nayo imekaaje?
Ni vitu vya hovyo tu. Yaani ni moja kati ya matukio ya hovyo kwenye mpira ni kama hayo. Na mwisho wa siku wachezaji wenye mazingira kama hayo pia kufanikiwa kwao ni changamoto. Leo mtazame Super Mario Balotelli alipo. Kwa sababu ya mazingira hayo hayo. Yaani kuna vitu ambavyo wewe ukivifanya pia walimu kuna muda na wenyewe wanakuacha kama ulivyokuwa. Yaani hata kama ana nafasi ya kukusaidia kutoka hapo ulipokuwa na kuwa mtu mwingine, naye anaacha tu, kwa sababu mwisho wa siku hasara ni ya kwako, sio ya kwake. Yaani yeye atatafuta mtu mwingine, atacheza kwenye eneo lako na maisha yataendelea. Kwa Morrison alichokifanya kwangu mimi sio sahihi.
Sio sahihi.
Na bado
Na ndio maana pia yani unaona mafanikio yao hayaeleweki. Yaani unasikia kidogo yuko hapa kaenda huku karudi.
yes. Yaani ukiwaza hayo, anasema yeye ndo mchezaji aliyecheza vizuri kwenye tukio gani la kumgeuza Kagoma tu? Kwa sababu matukio mengi na anapoteza mpira, anatembea, hakabi. Ye mali ikija tu azurure nayo, apige chenga, amalize, amesimama. Watu wanakaba wengine, yeye amekuwa ni kama mzururaji tu, na ndio maana mwalimu aliopti pia kumtoa ni kwa sababu haoni product ya Morrison uwanjani. Alikuwa anategemea kitu kikubwa kutoka kwake, haikuwa hivyo. Hilo mwisho wa siku mchezaji kagoma kutoka. Na mimi alichonishangaza,
Na ndio mchezo pekee aliocheza na Ken Gold.
Msimu huu tangu amesajiliwa.
Toka amesajiliwa.
na mimi kanishangaza, anageuka anapiga na makofi kabisa. Yaani kwamba anafurahia kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Mimi sidhani kama ni mchezaji ambaye Ken Gold atakiwa kuwa naye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.